William Ruto, kwa sababu hao watu wote nani mtu aliyewaleta ni Rais William Ruto, hawajajileta peke yao. So tunaambia mdosi wao ambao ni Ruto, hatutakubali Mheshimiwa Rais, watu uliopea kazi kukuja kukula wa Kenya. Haya ni mambo ambayo tumejua na mara mingi huwa mtaki kuongelea kwa sababu ni marafiki zenu wanaibia on behalf ya wadosi wao. So tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, ambia huu jamaa wako ambaye anaprotectiwa na Madam Lilian kwa ofisi na Madam Lucy na Mohamed, kwa sababu mambo ya ufisadi inafanyika ndani ya KRA, we cannot allow. Yeye tutakubali. Hii hatutakubali. Hizi ni vitu lazima ikomeshwe. Hatuwezi nyonywa na watu wachache ndio watajirika. Watu wa majani chai wanalima, wanalia. Sisi kule Sugar Belt tunalia. Wale ambao wako fish industry wanalia. Wale ambao wako katika kwenye mambo ya agriculture wanalia kwa sababu wachache wamejificha katika kwenye KRA kukula mali yetu. Mambo ya SHA. Nataka niambie Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa Rais, tumekuwa na marais wanne kule nyuma, ikiongozwa na Uhuru Kenyatta Muigai ambaye aling'atuka juzi miaka 2 iliyopita. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mke wake ambaye ni mamangu Margaret Kenyatta, alileta kitu ambacho anajulikana kama Linda Mama, ya kwamba ukibahatika kupata mke wako aende kujifungua anagharamika through Linda Mama. Leo hii Ruto ameondoa NHIF, Ruto ameondoa Linda Mama, Ruto ameleta kitu ambacho anaitwa SHA, ya kwamba leo kama uko na mtoto ukipeleka mwanao katika kwenye kliniki hautapewa chanjo, wanakusurutisha kwanza kwa chanjo, kwa uregister na SHA ya kampuni ya Ruto na marafiki zake, kisha upewe matibabu.
Kwa simu.
Ruto William Rais. Uhuru Kenyatta alipata NHIF. Mimi na mke wangu na jamii yangu na wazazi wangu, hakuna mtu ambaye aliregister through NHIF, lakini tulikuwa napata matibabu ya serikali. So wacha kutuhusia nyoka ambaye imekufa.
Hawa.
Hatuingii katika kwenye SHA. Wacha kurudisha Wakenya katika kwenye koloni ya wazungu. Kwa nini unasurudisha Wakenya wajiunge?
Sasa unatusi Ruto.
Ndugu yangu, lazima ujifunze Mheshimiwa Rais ya kwamba tukubali masuala ya kukolonize Wakenya tena mara nyingine. Wacha kusurutisha Wakenya through SHA. Tunajua kwamba ni marafiki ya rais ndio wanafanya biashara ya SHA. Mheshimiwa William Ruto, pea Wakenya chanjo ya polio, pea Wakenya chanjo ya watoto wao. Wacha kusurutisha wananchi wajiunge na mambo ya kuiba mali ya Wakenya. Hiyo hatukuta kweli. Mheshimiwa Ruto, rudisha NHIF. Kama huwezi rudisha NHIF, fuata policy ya NHIF. Hakuna mtu yoyote anasurutishwa kujiunga na SHA. NHIF haukuwa anasurutishwa na government ya kwamba kama hujasajili hakuna matibabu. Mheshimiwa Ruto, sisi wa Kenya hatutakubali kurudishwa kwa mambo ya udikteta ya Uganda na Amin Mohamed, Amin Dada. Hiyo hatutakubali. Mheshimiwa Ruto, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, wacha kusurutisha Wakenya kwa mambo ya SHA. Wakenya wanakufa, unakosa kupea mtoto ya mtu chanjo kwa sababu ya SHA. Kwani SHA ni muhimu kuliko maisha ya mtoto ya mtu? My friend, Mheshimiwa Rais, wacha hizo mambo bwana. Wachana nayo bwana Mheshimiwa Rais, wachana nayo Mheshimiwa Rais. Wakenya wamechoka bwana. Wakenya wamechoka. Fuata policy ya NHIF. Wacha kurudisha Wakenya kwenye mambo ya dictatorship. Ati leo ukienda hospitali unanyimwa dawa, unanyimwa matibabu kwa sababu haujajirejista na SHA. Ujiulize Mkenya, kama mtu anakusurutisha inamaanisha hii ni biashara ya rais na marafiki zake.
Correct.
Ndio maana anakusurutisha uingie ndani kwa lazima. Mheshimiwa Ruto, sisi tumechoka. Jambo langu ya mambo ya mkongamano ya jamii ya Gema community.
Ya wao. Ndio hiyo.
My friend, shughulika na nyumba yenu.
Kabisa.
Nyumba ya Gema wachana nayo. Sisi tunajua tunapanga Milima Kenya.
Tunapanga.
Milima Kenya sisi tunajua tunajipanga, hatupendi maandamano, hatupendi vurugu, tunapenda kupiga kura.
Kuchoma barabara
So ngojeni mambo ya kupiga kura. Barabara nusuri yetu, hatuwezi choma barabara yetu kwa sababu ni pesa yetu.
kabisa.
So kama kuna mtu alikuwa anatarajia tuchome barabara juu ya Gachagua, hatuwezi fanya.
Alituko tu kuchoma.
Hatuwezi fanya. Hatuwezi fanya. Wacha tukuwe na uoga. Uoga hiyo imefanya Mkikuyu amekuwa rais.
Baya sana, nakula kabeji ya Kikuyu.
Marais watatu. Kenyatta, Uhuru Kenyatta mwanawe na Mwai Kibaki. Marais ngapi? Watatu. Hawajawahi fanya maandamano.
Na bado tuko na Ndindi Nyoro.
Sisi tumefanya maandamano. Tumefanya 2007, 2013, 2022 hatujakuwa rais. Sasa tunaenda kufanya maandamano Addis Ababa. Bado inatufuata. So lazima tupige hesabu ya kuangalia mbele.
Kasongo
Hii mambo ya mkutano ya jamii ya Gema wachaneni. Wacha Gema wajipange. Wacha jamii yote ya Gema wajipange. Kiongozi wa Gema ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai.
Muigai na Rigathi Gachagua mwenyewe.
Huyu ndio kiongozi kule Mlima Kenya. Huyo ni mdogo.
Vako Chachilo.
Huyo ni mdogo ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, watajipanga kule mbele. So mambo ya mkutano ya Jumapili, msikuwe na haraka haraka.
Tutaenda.
Lazima niko na pesa, usijali.
Kennedy Songa Songa Kamau.
Niko na pesa yako. Lazima tujipange.
Lazima. Mujuku Wycliffe Omondi Kamau. Lazima.
Jambo la mambo ya jambo la
Oria Njoroge. Dennis Wanjala. Dennis Wanjala nani? Kamau.
jambo langu ya Migori County.
Maina.
Nikimalizia bwana Mheshimiwa Songa Songa. Jambo langu ya Migori County.
Maina Jasuba.
Kuna kitu inafanyika Migori County. Lazima tuambie governor Uchira yako.
Ochila yako.
Mheshimiwa Mbogo, Chielwi okay.
Kuna
Hizo majina zote haileti maendeleo. Nyakwar Jamoko, sijui mfalme, sijui ruoth. Hizo ruoth zote hatupei faida kule Migori. Tunataka dawa kwenye hospitali zetu kama wana Migori. Pili, tunataka kuona barabara imejengwa Tatu, tunataka stima ionekane, iunganishwe.
kabisa.
Nne, tunataka usalama. Tano, tunataka kuona maji kama inasupplywa katika kwenye kijiji.
So nifanye kazi.
Sita, tunataka kuona soni kama inapiganiwa.
Ikifanya kazi.
Mambo yako kututisha na vita, Mheshimiwa Governor, sisi tuko kwa vita.
Na tutalamba matako yako.
Tutakutoa kwa kura yetu ambayo tulikupea 2022.
Tulikupigia na tutakung'oa.
Tulikupea kura na hiyo kura ndio tutakutoa nayo. Kama unataka vita, Mheshimiwa Governor, we panga vita, lakini sisi tunakuja na kura. 2027 tunaleta Peter Masara, ndio kiongozi ambaye atatukomboa katika kwenye minyororo ya mambo ya ufisadi na mambo ya ukoloni ya vita.
Kama nataka vita ana angoje Yesu Kristo.
Lazima tufuate wale viongozi ambao wanafanya maendeleo. Jambo langu ya mwisho, nimesikia kwamba Junet anataka kuwa minister wa interior. Junet, enda Ethiopia kuwe minister huko, si hapa Kenya yetu. Ruto mwenyewe hawezi kubali.
Lula na tuna nini?
Junet, kama lazima ipewe Luoland ama ODM, ipewe Mjaluo asili. Tuko na Raymond Omolo ambaye anasaidia wajane. Tuko na kina Peter Pondo Kaluma. Tuko na hata kama ni Papeto. Tuko na watu wengi.
Kwani Junet ndiye si puppet?
My friend, tuko na hata Charles Owino former.
Who is Junet bwana? Wewe mambo yako ya Junet na wewe utoki Migori nyamaza.
Wewe Junet unamjua?
Jambo langu ya mwisho ya kwamba mambo ya Junet kupewa interior.
Junet gani wewe unatoka Siaya?
Junet hana ukoo hapa Kenya. Alitoka Ethiopia akaingia pale kule kwao akapata baitika.
Mandera.
My friend, Junet sio Mkenya. Rais William Ruto, usidhubutu kupea Junet kitu ya interior, aende tafute kwao.
Ukiona ni yako
Junet kaanza kusimama arudi kule, aende tafute kura huko Mandera.
Ape wewe ama pe nani?
amekula Migori ya kutosha.
Ametoka Mandera, tumemsaidia Junet, sasa amemea pembe.
Pe wewe ama pe nani?
Junet anaiba shamba zetu, Junet anauza shamba ya gold, hatutakubali.
Yeye ndiye alifanya Raila kafel kwanza.
Junet huyu mmoja alikula pesa ya agent ya ODM, bado tumenyamaza.
Bado amenyamaza, mtu ananguruma hapo nyuma.
Junet Mohamed, wewe hatukutaki saa hii,
Upewe ama pe nani?
Wewe hauna kura.
mambo yako hatutaki kabisa. Rudi kwenu kule Mandera, uende usimame. Kama ni mwanaume, enda utafute gavana wa Mandera.
Ama MCA.
Kama wewe ni mwanaume, enda utafute MCA kule Mandera. Kama wewe ni mwanaume, enda utafute kiti ya useneta kule Mandera, kama Ali Roba, former governor. Junet must go. Umekula Wajaluo ya kutosha.
Na Rigathi Gachagua 2027.
Kuna Wajaluo wametosha kukua interior, lakini sio Junet. Junet hafai kukua. Kama ni mtu ambaye anapewa PS ya interior, ipewe Raymond Omolo, sio mkateli
Hakuna kitu unajua.
Junet pia amesimama na Raila tangu.
Junet. Tumechoka na wewe.
Wewe.